Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi, amewalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana nikiwa katika ile bustani inafahamika kama Jeevanjee Garden, mahali ambapo siasa inanoga sana, na leo nimeona ni vyema pia tushiriki neno la Bwana. Leo ningependa nichangie ile mada ambayo inaendelea kuhusu uhasama kati ya matamshi ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na kijana yake ambao ametoa matamshi ambayo inakera kusema kwamba wanamiliki bara la Hindi, na hii kitu imetukwaza sana. Ukiangalia magazeti, majarida, gumzo, hata pale Jeevanjee watu wamezingira, mazungumzo ni yale yale. Na leo ningependa nitume ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mtukufu Daktari William Samoei Ruto. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru kwa ile wito ambako nayo, ile maono alisema baada ya kustaafu huenda akajitosa katika mambo ya madhabahu, ataanza huduma akisha staafu baada ya muhula wake kukamilika. Na hii ni vizuri sana. Cha pili pia naona ile bidii ambayo anaweka aweze kuboresha maisha ya watu na vile vile pia kuchangia maisha yao iwe bora. Na kama Mkristo mwema nimekuja kwa moyo mnyofu sana, kwa heshima na taadhima, niweze kumzungumzia kama baba wa boma la Kenya. Kuna ile matarajio ya baba, kuna ile matarajio ambaye yule ambaye ako pale anastahili kutoa mwongozo. Wakati ambapo unajigamba ni Mkristo, lazima uheshimu uongozi. Biblia inatuambia kitabu cha Waefeso 6 kwamba tuheshimu utawala, maana kila utawala imewekwa hapo na Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unaidharau, moja kwa moja ni kudharau utawala yule ambaye ameweka pale, ninakuwa ni vibaya sana. Kwa hivyo Mkristo mwema anakashifu kwa hekima na kwa ile muktadha ya Biblia, si kama wapagano. Wakati tunamkosoa, tunamkosoa kama Wakristo. Wakati tunamkosoa, tusisahau mahali ambapo tumetoka. Leo nataka niangalie usalama. Kuna watu wanalia, wanajiuliza bado tuko Kenya? Wale wa Kenya ambao wako gaibuni pia unapata wanalia, tumesaulika, maana kuna shida mahali ambapo uongozi ya kulinda watu. Wakati rais anachukua hatamu ya uongozi, lazima ale kiapo, na hii kiapo mojawapo ya jukumu ni kulinda watu, kulinda mali, kulinda kila raia wa Jamhuri ya Kenya. Wapendwa, leo nataka tuangalie Yesu, mfano mwema ambaye anatuonyesha vile vitu ambavyo tunafaa tufanye, na hii ni kitu ambacho Paulo anatuambia tuige. Tukienda kitabu cha Yohane 17, Yohane 17 mstari ule wa 12, Yohane sura 17 mstari ule wa 12, Biblia inatuambia kwamba nilipokuwa nao mimi niliwaweka salama kwa nguvu ya jina lako ulilonipa. Mimi nimewalinda, wala hakuna hata mmoja wao aliyepotea, isipokuwa wa yule mwana mpotevu, ili maandiko matakatifu yapate kutimia. Yesu anatuzungumzia wakati alitwikwa hiyo jukumu, Anasema wale ambao alipewa aliweza kuwaweka salama, walikuwa salama. Kwa hivyo ukiwa kiongozi lazima uweke watu wako salama. Ukiwa kiongozi wa kila tabaka, wa kidini, wa kisiasa, hata pale nyumbani, lazima uweke watu wawe salama. Pia kuna kitu ambacho tunajifunza akituambia kwamba niliwalinda, nilipokuwa nao mimi niliwaweka salama. Kwa hivyo wakati ambapo we ni kiongozi, lazima wawe salama. Watu wakiwa salama, wanafikiria, wanakuwa wabunifu, wanakuwa wanafikiria maendeleo, wanakuwa na uwiano, wanakuwa na amani, wanakuwa na upendo, wanakuwa katika hali tulivu. Yesu anazidi kusema mimi niliwalinda. Kwa hivyo ukiwa kiongozi unalinda kila mmoja, hakuna mambo mtu. Yesu anasema anaacha 99 anaendea moja, maana anaenda kulinda ule mmoja, yule ambaye ako pale faragani, yule ambaye ako katika mitaa mabanda, yule ambaye ako pale karibu na mito, yule ambaye ako pale mahali ambapo ni taharuki, yule ambaye usalama wake iko katika hali ya tashwishi, unaendea yule. Niliwalinda. Kwa hivyo rais, ni wajibu wako kulinda, linda kila mmoja. Raia wa Kenya ambako ughaibuni, inakupasa umlinde, awe mdogo awe mkubwa, awe wa kabila lako asiwe wa kabila lako, awe mtu ambaye wa dini lako si dini lako. Biblia inasema Yesu aliwalinda wale ambao alikabidhiwa. Kwa hivyo ile wakati ambao ulibeba katiba na ukapewa ile upanga, hiyo pia ni kuonyesha ulinzi. Rais, linda watu. Nimekuwa na simu, hata leo nimepata mtandao wa kijamii, watu wanatuliza mkoje huko, si hapa tuko kwa shida. Watu pale unaona ukipanda ndege umesaulika. Unalinda watu. Kama ni ile ubalozi iko pale kulinda watu, raia wa nchi lako. Tumeshuhudia pale kitu ambacho kinafanyika pale Migingo. Tumeshuhudia watu wanatekwa nyara, machifu wanatekwa nyara, kuna watu wametekwa nyara, wamepotea. Watu kama Mbijiwe walipotea na tujui wako wapi. Linda watu, linda watu wadogo, linda watu wakubwa. Yesu akalinda watu, wala hata mmoja wao hakupotea. Kwa hivyo inafaa kuwe shida lako ukose usingizi kama kuna mtu amepotea, kama kuna mili imepotea, mili ambayo haijapatikana Tanzania, inafaa kupee hali ya wasiwasi. Watu wanatekwa nyara siku zaidi ya 30, na uko pale unala sima, unakula wali, unasikia vyema. Si Yesu. Rais, ukitaka kuwa mchungaji lazima uige tabia mchungaji mwema ambaye ni Yesu. Ulisema mwenyewe ukistaafu unataka kuwa mchungaji. Hizi ndivyo kanuni ya maandiko, tabia ya ufalme. Hakuna aliyepotea. Watu wanapotea, watoto wanapotea, kuna wanarika wamepotea, hawajulikani waliko. Baba lazima atafute, hakikishe kila mmoja ako salama, hakuna aliyepotea. Hata kama akubaliana nayo kisiasa, hakuna aliyepotea. Hata kama kuna yule afurahii uongozi wako, hakuna aliyepotea. Kuna wale ambao unapata pengine ni watu ambao wanapenda tu kupinga mambo ya upinzani, lakini Yesu anasema hakuna aliyepotea. Mkenya usiruhusu Mkenya yote apotee. Hakuruhusu yoyote apotee. Kwa hivyo hizi vitu vitatu ni muhimu sana: salama, ulinzi na kuhakikisha kwamba wote wamehifadhiwa.
Lazima uhifadhi wote, lazima uhifadhi wote, wawe wa jinsia gani, lazima uwahifadhi, maana ni wako. Na ukiangalia Biblia, hii ni tabia ambayo ilikuwa kwa maandiko. Ibrahimu anasikia watu wa Sodoma na Gomora wametekwa nyara na wametekwa na wafalme, lakini anajua wajibu wake, anaenda moja kwa moja, anawanusuru. Ukisoma Mwanzo 14, na Biblia inatuambia kwamba wote alihakikisha wako salama, aliwalinda na kuwahifadhi wote. Alienda pale akajipanga vizuri, akisha kwamba alihifadhi hiyo mali ya watu, alihifadhi mali ya wale watu, kila kitu. Biblia tuambia walirejesha vyote. Ukiangalia hapa, Museveni anasema nachukua, tujahisi uongozi ni kama vitu inaendelea kawaida, na hisi kitu cha mzaha, na atafanya hivyo. Alichukua Migingo tukanyamaza, na bado anamezea mate Baraindi, na bado viongozi wamenyamaza, viongozi hawana shida. Zamani hapa ni mjini, kuna kelele kelele, lakini ukipata mbili tatu utabarikiwa ukisongaga. Kwa hivyo Ibrahimu aliweza kusaidia wale wanusuru. Unahakikisha si ati waziri anasema oh, 39 iko sawa, wapewe adabu. Viongozi wanasema oh, we ni kiongozi aina gani? Ati wangeenda wanyoroshwe zaidi, wangeadhibiwa zaidi. Mtoto wako ni wako, mtoto wako hata akiwa mtu ambaye mtovu wa nidhamu. Mimi mwenyewe, familia yangu, mke wangu, mtoto wangu, ndugu wote, mara nyingi mi naona malaika wakitoka pale nje ya langoni ni malaika. Ukiniambia ni wabaya, sitakubaliana nawe, maana ule kazi yako ni kuwalinda, kazi yao ni kuwafanya wawe salama, kazi yao ni kuwahifadhi. Ati yeye furahia, unafurahia raia wako ametekwa nyara, raia wako anateswa, raia wako ako katika taabani, na uko pale unasikia raha. Si kazi ya baba. Ukiangalia wale Wahabeshi wa Ethiopia wanacheza shere Kenya, wanafanya vile wanataka, wanakuja na wanasonga, ni kama nchi isiyokuwa na usalama. Ukiangalia Wasomali wametuzoea kutuzoea, ni kama hakuna usalama. Na nchi kama Somali walienda pale na wakawasilisha ombi kuchukua Bara Hindi na wakashinda kesi. Kwa nini inafanyika hivyo? Maana kuna baba alikosa kutetea mali, kuweka kesi ngumu, kuangalia hiyo mambo, kuipea uzito, kesi ikaanguka. Somali, nchi ambayo ina mipangilio, ilishinda nchi ambayo tuko na masenior counsel, tuko na watu ambao wamebobea katika tasnia ya sheria. Somali ikashinda Kenya, maana kuna baba alikosa kutetea mali ya Kenya, alishindwa kutetea mali ya Kenya. Yesu anasema hakuna kitu ambacho kilipotea. Ibrahimu pia alihakikisha hakuna kitu ilipotea, akaenda pale akateua kikosi, akawanoa makali, wakaenda pale vitani, akawapea silaha, wakaenda moja kwa moja. Kuna wakati wa kila kitu, kuna wakati wa amani na kuna wakati pia wa vita. Kwa hivyo watumishi wa Mungu lazima tulinde rais, lazima tulinde, inatupasa tuongee. Angalia John Pombe Magufuli hapa Tanzania, alikuwa ni kama ametukalia, ni kama ametuoa. Mara unasikia leo amechoma nini, analeta hiyo mchezo mpaka hapa na manga hapa Kenya.
Lakini hakuna baba anayezungumza. Hakuna yule baba anasema umevuta mpaka. Hakuna baba ambaye anasema sitakubali hii mambo iendelee. Hakuna baba wa kulinda Wakenya. Mali ya Wakenya inaharibiwa, lakini baba ametulia. Mali, mazao inaharibiwa, baba ametulia. Kuna siku nimeenda sio Port Busia, niko pale majini, ndio tumeingia tu hapo kidogo, unaambiwa hapa ukifika utashughulikiwa na polisi wa Uganda. Nikauliza, si bado hapa niko Kenya? Wakasema hawatambui pale, wanafanya vile wanataka. Maana kuna baba ametulia, kuna baba amekosa kulinda Wakenya. Na hivi ndio inafanyika hata hapa Kenya. Unasikia watu wanalia, kwani sisi tulisaulika? Kabila letu linavamiwa, tunashambuliwa usiku na mchana. Wapi serikali? Baba, lazima uweke watu salama, uwalinde na kuwahifadhi. Magufuli alifanya vibaya sana. John Pombe Magufuli alifanya Kenya ni kama ile mchezo wake wa kamari, anatuzingua vile anataka. Ninahuzunisha sana. Uganda wametuzoea, lakini baba ametulia. Museveni kusema mambo kama hayo, anaelewa Wakenya watatetewa, Wakenya watashikwa, Wakenya wataanza kufurugwa. Utakuwa unaenda bara Hindi, unaambiwa ni ya Uganda. Na ukiangalia hata ile map ya Kenya, Uganda iko mbali sana na bara Hindi, iko landlocked, lakini ameona unyonge, ameona udhaifu, ameona ni kama, unajua kuna wale ambao wanaitwa wife batterers. Ni wale wa baba ambao ni wakali kwa nyumba, ni simba kwa nyumba, lakini wakitoka tu nje wanaogopa wazee, wanaogopa wanaume, hawana mdomo. Hii ndio kitu ambacho kinaendelea kwa watoto wadogo. We ni simba, lakini wazee wanaenda pale wanakutishia. Wazee wanaenda maana wanajua hautafanya lolote, wamesha kuweka kwa ratili. Kwa hivyo baba lazima ahifadhi kila sehemu ya Kenya, uhifadhi kila nafsi ya Kenya. Ndio inafurahisha Mungu. Angalia Daudi, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tukienda pale sura 30, Daudi ameenda mahali ambayo inaitwa Ziklag. Amaleki wameinuka, wameenda pale, wameteka nyara, wamechukia wake zake, wamechukua mali yao, wamesonga nazo. Jamaa kaanza kulia, baba analia, lakini akaenda akaomba Mungu. Mungu akamwambia, kazi yako ni kuweka watu salama, kazi yako ni kulinda watu, kazi yako ni kuhifadhi kila kitu. Daudi akaenda vitani, maandiko inasema akashinda. Ukianzia pale sura mstari wa 18, Biblia inasema akachukua vyote, akachukua mifugo, akachukua vyote ambavyo vilichukuliwa. Maana anatambua kazi ya baba. Kazi ya baba ni kulinda, kazi ya baba ni kuweka watu salama, kazi ya baba ni kuhakikisha kwamba amehifadhi vyote. Kwa hivyo wapendwa, hii ujumbe ifikie rais, umwambie asiruhusu hata nukta ya Kenya iende. Tumeona vitu ambavyo inafanyika, vikosi vinakuja vinaenda, kama pale Marekani, hata tu kuachilia yule mwanajeshi aliyemaliza ule binti imechukua miaka ngapi? Na hapa Kenya Marekani inakuja inachukua kinakasha hapa inawapeleka. Ni kama hakuna serikali, ni kama hakuna baba anaruhusu watoto wake. Na hapa tuko na jela, hapa tuko na koti, hapa tuko na sheria. Unajua kama kuna taifa ambayo iko na sheria nyingi ni Kenya. Marekani inakuja inachukua tu, inachukua huyu ni miadarati, huyu ni mtoto wako, mtoto wako asifungiwe nje. Marekani haiwezi kuruhusu, Uingereza haiwezi kuruhusu.
Nchi ambazo zimebobea haziwezi kuruhusu raia wao afungwe nchi ya nje. Wanasema leta yeye hapa, tuko tutamwadhibu hapa. Wewe unafurahia siku 39 baba ya watu wamefungiwa pale. Umesahau jukumu lako. Wewe ni baba, na baba lazima aeke watu salama. Hiyo ndio inafaa ikuwe inakusumbua, si kujenga mali, si miradi. Vitu vitatu ndio vya maana sana. Wakati watu wako salama, watu wamedhibitiwa, na watu mali yao ijapokonywa. Mali ikipokonywa ndio shida. Kwa hivyo wapendwa, lazima tutilie mkazo, tuhakikishe kama we ni baba, we ni kiongozi mahali, hakikisha kwamba unaweka watu salama. Wacha kuweka watu kwa hali ya taharuki. Kama rais hajaongea, watu wanajua hey, Migingo ilienda, bara Hindi itaenda, Somali ilishachukua. Kwa hivyo sasa inaleta gumzo, watu wana wasiwasi. Ukiangalia pale Jevanjee ndo hadithi, watu wamerundika mahali, na hiyo ndo wazo kila mahali, kwa gari, kwa wapi, watu wako na wasiwasi, watu hawayuko salama, maana baba hajatoa mwongozo, hajasema kitu. Watu wanajua kama Uganda inafungia watu kwa talaja, kwa ile barafu talaja Kiarabu. Najua pia saa zingine tunaongea Kiarabu. Talaja anasema niliwafungia, na anasema hivyo ni nchi ambaye tunajivunia ati tuko hapa ni tunaambia wa Kongo, tunaambia wa Burundi, hapa ukikuja umekuja Ulaya. Ulaya gani? Ulaya gani ambao raia wao wanatekwa nyara? Ulaya gani chifu wao wanatekwa nyara? Ulaya gani? Maana baba amekosa kuwajibika. Kwa hivyo ni vyema sana tuweze kuwajibika. Kama wewe ni kiongozi, Cherargei umeongea vibaya sana, wakati ambapo ule ni mtu wako. Tuongelee hapa nyumbani, wakiwa hapa nyumbani. Usifurahie ati huko waadhibiwe huko. Sema kwa wa kwanza kusema mlete hapa. Akikuja hapa unamwambia kaa chini, lakini bora ako hapa nyumbani, unamwadhibia hapa hapa. Lakini unafurahia mtu ataadhibiwa huko, ujue anafanyiwa nini, ujue pengine ananyofolewa, ujue hata wengine pengine wanabakwa, ujue wengine wanafanyiwa nini, ujue mapito ambayo wanapitia pale. Maana ule si wao, hawana damu, hawana ukoo, hawana rehema, na ndio unafurahia ati wafinywe. Unajua wanafinywa namna gani? Kwa hivyo wapendwa, lazima tufuate maandiko. Yesu akatupa kielelezo. Alihakikisha kwamba kuna wale ambao alipewa. Ile siku ambayo umechukua hiyo kiapo, ni watu umepewa, si wanyama, ni watu umepewa. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaweka salama, hakikisha kwamba unawalinda, unawalinda. Wakati mwalinda, unaona pia siku hizi wanyamapori wanavamia watu, hakuna kitu. Unahakikisha watu wanakufa kiolela, wanasaulika. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tuhakikishe kwamba kwa ile wadhifa ambayo uko nayo, kama kuna mtu ambaye anakutegemea, hakikisha ako salama, hakikisha kwamba umemlinda na hakikisha kwamba hajapoteza. Unajua mtu akipoteza anakuwaga na hasira. Afadhali uhakikishe kwamba umemwacha vile, lakini asipoteze. Wakati mtu amekosa nguvu ya kufanya biashara, maana umemfanyisha uwezo wa kutozalisha, anakuchukia zaidi. Afadhali usimfanyie maendeleo, lakini hujamnyang'anya alicho nacho. Ndio Yesu anasema hakuna aliyepotea, hakuna aliyekosa, hakuna aliyepungukiwa wakati ambapo nilikuwa nao. Maana kila mtu anaongoza kwa msimu. Power is transient. Power is temporary. Hakuna mtu ambaye atasalia pale milele na milele. Kwa hivyo ningependa tuombe Kenya. Kiongozi Akumbuke wajibu wake. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Tunamwombea kiongozi, maana hiyo ni wajibu wa kanisa kuombea uongozi na utawala. Mungu aishie milele, mpe hekima, mpe ujasiri, na Baba muwezeshe awe na uwezo ya kulinda, kuhifadhi na kuweka watu salama, maana ni watu wako. Vile Yesu alivyowahifadhi, hakuna aliyepotea. Mungu Baba Mwenyezi, usiruhusu Mkenya apotee, usiruhusu yeyote yule Baba angamie, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Leo nimekuambia niko maeneo ya Jeevanjee. Hapa tunakaliaga nyasi, tunakalia nyasi kidogo na tunaendelea tu. Sijui kama unaweza kuona watu wako pale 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 tu, ukiwatazama watu wako pale.